Naam, ahlan wa sahlan marhaba maa daya usadhati Aisha min dawlati Burundi. Nahnu alana fi Dar es Salaam TV online mubashara. Naam, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam an-nabiyul qail ar-rijal an-nisa shaqaiqu ar-rijal wa ba'd. Naam. Wapendwa ambao mko na Ustadhati Aisha Juma kutoka Burundi, katika muda huyu nikiwa niko TV online nina vipindi mbalimbali. Nitazungumzia ani almar'atu almathalia, nitazungumza wa huquqi almar'ati almuslima. Nazungumza katika vipindi vyetu na muda wetu huyu kuhusu mwanamke na haki zake na mwanamke wa kisasa. Haya ni katika mambo ambayo mengi na muda mrefu watu wengi wameghafilika katika hilo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliumba dike na dume kutoka katika toni la manii. Rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliwahusia sana na akasema sana katika Hijjatul Wada, istausu binnisai khaira. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia sana wanamume, neno lake la mwisho katika Hijjatul Wada, na wahusia kuwafanyia wanawake mazuri na kheri. Mtume alayhi salatu wasallam akasema tena ni kwamba wanamume na au wanawake ni wandugu wa wanamume na wanamume ni wandugu wa wanawake. Fahuququl mar'u fil islama, dalili ni kwamba haki ya binadamu mwanamke ambaye leo katika jamii ameonekana ni dhaifu. Lakini mimi katika muda huu na wakati huu siwezi kusema kwamba mwanamke anaonekana ni dhaifu. Hapa ndani ya ardhi ya Tanzania, mashallah tabarakallah, tuna Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumhifadhi na amlinde na ampe mazuri mengi, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amewachagulia wananchi wa Tanzania rais mwanamke ambaye ni Mama Samia Suluhu. Mungu azidi kumpandisha cheo zaidi kwa fadhila zake. Kwa hiyo tunazizungumza hizo haki za mwanamke katika Uislamu. Atwa al-huquq ni kwamba Uislamu umemuinua mwanamke na ukampa haki zake. Min qabli kana tafqadu almar'at haqqaha qabla alislam, ni kwamba mwanamke hapo awali alikuwa akionekana hana haki, ni mwanamke dhaifu. Ukitazama hata katika surati Al-Kuwirat ni kwamba mwanamke alikuwa akizaliwa, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idhal mauudat suilat. Allah anauliza ni kwa nini kile chenye kuzaliwa kitakuja kuuliza huko siku ya Kiyama. Ni kwamba alikuwa akizaliwa mtoto mwanamke anaonekana hana thamani, anazaliwa mwanamke anaonekana hana hadhi. Lakini hivyo hivyo haikuendelea enzi hizo. Ukitazama wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kana yukatilu abnaahum wa yastahyi nisaahum, ni kwamba Nabii Musa katika hicho kipindi Firauni laanatullahi alaihi, mfalme wa zama hizo, alikuwa akiwaua wanamume, anaua wanawake. Ni kwamba unaona muda unavyokwenda ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda anabadilisha, anawatoa wanawake katika sehemu ambapo watu walikuwa wanajua kwamba wako, Allah akaenda anawainua wanawake hao katika Uislamu. Fahuququl mar'ati fil Islam, jaa al-Islamu ala asasi al-adil baina nasi wa min dhalika adala ad-din baina ar-rijali wan-nisaa wa mukhtalifin manaji al-haya. Ni kwamba Uislamu ulikuja ukaweka misingi, ukaweka sheria kati ya mwanamke na mwanamume, lakini ukawaweka sawa katika uadilifu baina ya nyanja tofauti. Lakini Uislamu fasi ya aina mbili ndio ambapo ilipotofautisha kati ya mwanamke na mwanamume. Kwenye mirathi ukamfanya mwanamume arithi mbili. A'udhu billahi minash shaitani rajim, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia Waislamu ni kwamba katika mirathi mwanamume anarithi mbili au sehemu mbili, mwanamke anarithi sehemu moja. Na hapa kuna tofauti ambazo ziko hapa. Wanasema wanachuoni ni kwa sababu mwanamke anaolewa, yeye anakwenda kupata kwa mume wake, mwanamke anajizalia watoto, watoto wanamsaidia mama, watoto wanakuwa na mama, lakini huyu mwanamume vile vya baba yake ndio ambavyo vinakuja kumsaidia na yeye. Ni kwamba ndugu yangu ambao unanifuata kwenye TV online, Uislamu haukumwacha mwanamke chini. Uislamu ulikuja ukamuinua mwanamke na ukampa haki mwanamke ambazo ni nyingi katika kila nafasi yake ambapo mwanamke ana haki, lazima Uislamu umempa haki yake. Fakanat wajibatu wa hisabum amama Allah subhanahu wa ta'ala bishaklin mutasawa. Ni kwamba Uislamu ulimfanya mwanamke mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kati yake na mwanamume ni sawa.
Hapa ukitazama hata katika aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizosema katika kuambia wanawake katika Surat Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia hata katika sura zingine alikuwa anaenda anasema innal muslimina wal muslimat. Jinsi walivyotaja Waislamu hapo wanamume na ndivyo walivyotaja Waislamu wanawake, walmu'minina walmu'minat. Ni kwamba wandugu ambao mnanifuata katika vipindi hivi TV Online, mwanamke katika Uislamu ana sehemu ambayo ni kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, qala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo, man amila salihan min dhakarin au untha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayetenda matendo mema mwanamume au mwanamke, kati ya mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema mtu huyo awe mwema, mtu huyo awe mwaminifu. Falanuhiyanahu hayatan tayyiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutamweka hapa duniani, tutamuhuisha kwa maisha yaliyokuwa mema. Wala najziyanahum, ni kwamba tutawalipa ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri ambao waliokuwa wakiyatenda. Ndugu mtazamaji ambao unafuatilia vipindi vyetu katika TV Online, ni Ustadhati Aisha Juma kutoka Burundi. Almar'atu walkasb bila amal, mwanamke pia na kazi. Watu wengi wanafikiri mwanamke wa Kiislamu ni mama mwenye kulea mtoto, wanafikiri mwanamke wa Kiislamu hawezi kufanya kazi, wanafikiri mwanamke wa Kiislamu hawezi akatoka, hawezi ku... Leo ukitazama kama kawaida tulivyosema, ni mfano tumemchukua kwa hapa Tanzania, tumemchukua mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe kumlinda na amuweke zaidi na ajalie nchi ya Tanzania amani na usalama. Ni mwanamke, lakini ukitazama kama kawaida tunavyosema, wanawake wanaweza. Wapendwa, hapa kuna sheria na sharti lakini za mwanamke pia. Wewe ambaye unataka kufanya kazi au wewe ambaye unataka kupewa haki zako. Ajaza alislam lilmar'i alamal wasai fi talabi rizqi walkasabi alhalali wa sharaha huriyat alkasab, ni kwamba Uislamu umemwekea mwanamke misingi, umemwekea mwanamke nafasi na sehemu kubwa, ikiwa mwanamke huyu anaweza kufanya kazi, lakini kuna sharti katika misingi ya halali ambayo inaweza kumsaidia, sawaun kana tijara. Mfano, unaweza kuwa hata ni mwanamke mfanya biashara, si kama baadhi ya wanawake ambavyo tunavyoona wanafanya biashara kileo, biashara ambavyo naona vimechanganyikana huku na kule baina ya wanawake na wanamume. Ni kwamba mwanamke katika Uislamu unaruhusiwa kufanya kazi hivyo. Kwa kumalizia kipindi chetu, kuna kashuruti, kuna sharti ambazo ni tatu zinaambatana na kazi ya mwanamke. Alla yatarataba hadha al-amal mahdhudh shar'i, ni kwamba usifanye kazi pale ambapo sheria ya Kiislamu inapokukatalia kuifanya. Naweza nikatoa mfano, ni kama kufanya kazi za baa au kufanya kazi ambazo hazimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kufanya kazi ambazo zinakubadilisha, zinakunyanyasisha hadhi yako, ukafanya kazi za uzururaji, mwanamke unatoka usiku. Ya pili, alla takhtalita birrijali al-ajanib, au kazi hiyo ambayo unaifanya unakutana hiyo kazi na kuchanganya sana katika muda mrefu, unakuwa na watu ambao si staili yako. Ya tatu, muraatu al-libas, ni kwamba mwanamke unapofanya kazi pamoja na wanaume lazima uchunge mavazi yako. Ni Ustadhati Aisha Juma nikiwa TV Online, Dar es Salaam, Tanzania. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.